Odi odi jirani. Odi jirani.
Ah, mtumishi.
Ndio baba.
Karibu.
Asante, mnaendeleaje bwana?
Ah, salama salama, karibu tupo.
Asante asante, mnaendeleaje huku nyumbani?
Tunamshukuru Mungu, karibu. Vipi?
Kumekucha. Asante salama.
Kwema.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, habari za uzima?
Ah, nashukuru Mungu.
Uko salama? Ngoja nichukue kiti mtumishi.
Nashukuru Mungu. Haya haya, poa. Asante bwana, ndio. Maisha yetu yanajulikana.
Ndio. Na mimi nilikuwa nafanya usafi usafi kidogo hapa.
Sawa, hamna shida.
Kuandaa mazingira, si unajua?
Ah, nashukuru Mungu.
Huku kwetu mvua zikishanyesha na mimi nafuga kuku hapa inakuwa ni mtihani.
Kweli.
Karibu, vipi?
Safi bwana, na mwaka huu kweli mvua ni nyingi kweli kweli. Vipi lakini mnaendeleaje?
Kwa kweli namshukuru Mungu. Wewe tu ndio umepotea.
Ah, mimi nashukuru Mungu mdogo mdogo.
Bwana, naona umepelea kabisa siku hizi hapa. Tuonani?
Ah, ni kweli mtumishi, nimekuwa busy sana kidogo, si unajua kazi zetu hizi za utumishi.
Ndio.
Kuna muda unabanwa na majukumu ya kimungu.
Sawa sawa.
Lakini pia mambo ya kijamii ya ujirani hatuwezi kuyasahau.
Ni sahihi, ni sahihi sana.
Ndio maana asubuhi nimeona kwa sababu mambo ni mengi, acha leo nimsalimie ndugu yangu. Ni mambo ya kijamii lazima yaendelee.
Sasa mimi nikawa nawaza huyu bwana vipi? Mbona imekuwa muda mrefu na tuko majirani tu hapa. Unaona?
Hamna shida. Yaani ni kweli majukumu tu ambayo tunayo, lakini sio ya kivile sana. Bana, leo asubuhi nimekuja kwako hapa. Unajua wewe ndio jirani yangu.
Sawa sawa.
Wewe ni jirani yangu, alafu ukizingatia na kuona unaweza ukanisaidia hata kwa mawazo.
Sawa sawa.
Na siku zote jirani ni jirani tu. Sisi kazi ya Mungu tunaifanya, lakini mambo mengi yanafanya yako kijamii zaidi.
Ni kweli.
Bwana, leo kuna jambo nimekuja nalo, japokuwa sijui likoje, ila kwa imani yangu niliyoliona linaweza likawa kweli, kwa sababu sio matukio moja, ni matukio ambayo yamekuwa mengi mengi nayaona na yanakuwa kweli yanafanyika. Kuna huyu mama anaitwa Bizube.
Bizube huyu jirani yako hapa nyuma. Si huyu ambaye yuko jirani yako hapa nyuma?
Yule mama mfupi mfupi hivi. Yule mama majuzi kati hapa kuna binti moja sio alimfanyia mambo mambo hivi. Alipomfanyia yule mama, yule da binti, nikaja nikapata zile story zile. Nikaenda nikafanya maombi. Yule binti kweli Mungu amemsaidia, amepona.
Walda. Si unamzungumzia huyu Walda?
Yule binti
Huyu Walda mimi nimesikia story yake.
kweli alipona, na mimi kwa sababu ni mtumishi wa Mungu sikuishia hapo. Niliamua kwenda kumwambia yule mama moja kwa moja, mama, achana na watumishi wa Mungu hasa wale wanaonizunguka mimi maeneo haya. Lakini ndugu yangu kilichonikuta, tulibishana kidogo, tulivutana, yani kauli zilipishana pale na yule mama. Sasa usiku wa leo nimemuona, yani katika mambo ya kiroho nilimuona kabisa amenijia kuwa na ananiwangia, anataka kupambana na mimi. Hili jambo limeniumiza sana, nikaona nije nikushirikishe jirani yangu hapa, aidha kama unaweza kanishauri chochote, au nyinyi kwa sababu mnamjua muda mrefu, unaweza kaniambia jambo nione nini cha kufanya. Kwa hiyo kiufupi kilichonileta kwako asubuhi ndio hicho jirani yangu.
Unajua mimi usione kama nimekaa kimya. Nimekaa kimya kwa sababu najaribu kutafakari na najaribu kuunganisha pia matukio.
Sawa.
Kwanza kabisa story ya huyu Walda mimi nilisikia. Na nikasikia namna alivyokuwa anaumwa hata kufikia kama unavyoelewa ile familia sisi tuko nayo pia karibu. Kwa hiyo kama unavyoelewa nilisikia, nilipata hizi taarifa za kwamba anaumwa na mpaka unaenda pale unafanya maombi anapona na kila kitu.
Sawa.
Hizo habari mimi ninazo.
Sawa.
Labda nikwambie kitu kimoja kwa habari ya huyu mama nani huyu jirani yako huyu. Huyu mama sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri kabisa.
Kivipi?
Nakwambia hivyo kwa sababu sisi tunamjua kabla wewe uhamie pale.
Mimi namjua huyu mama. Tunamfahamu vizuri hapa mtaani kwetu wote. Na hiyo story ya wewe mpaka unakwenda kwa yule binti na kufanya maombi, mimi nilisikia.
Sawa.
Nilisikia. Na nikasikia yule binti sawa amekaa vizuri, yuko sawa sawa. Lakini nikawa nashindwa kuelewa hapa. Sasa unapokuja saa hizi ndio naunganisha matukio. Umenielewa sijui? Yule mama ameshafanya matukio mengi sana hapa mtaani.
Sawa.
Ni muumini mzuri sana wa imani za kishirikina. Sijui kama unaelewa.
Sawa.
Na aliko jambo aliwahi kulifanya kwa mtoto wa mama nani huyu? Mama nani? Mama Salumu. Yule kijana mpaka leo, mpaka hivi ninapozungumza na wewe, akili zimesharuka.
Hayuko sawa kabisa.
Na hamna kitu anatamka yule kijana zaidi ya jina la huyu mama. Ndio maana wakati unanielezea nilikuwa najaribu kuivutia hiyo picha. Kwa hiyo yule mama ndio michezo yake mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata hilo unalosema limekutokea wewe, huenda ni kweli kabisa. Wala mimi sikupingi. Yaani hilo jambo unanieleza sasa hivi, kama kuoneshwa, kama ni maono, nakwambiaje mtumishi, simama imara. Kwa sababu yule mama si tunamjua hapa.
Lakini jirani, sisi ni watumishi wa Mungu pia, ni wapakwa mafuta. Umenielewa? Sasa Mungu alileta duniani ana makusudi. Hata wewe uliopo hapa, Mungu ana makusudi na wewe. Tukisema tumuogope mwanadamu ni mpaka lini? Haya, sasa tukianza kuogopana, mimi nianze kukuogopa wewe au wewe uniogope mimi, unafikiri maisha yetu yatakuweje?
Sijui, lakini mimi nadhani labda ungejaribu kukaa naye mbali kabisa kabisa.
Sawa. Sasa jirani, mimi kukaa naye mbali siwezi, na siwezi nikamwogopa mwanadamu kwa sababu ninaye Mungu ambaye hajawahi kushindwa. Siku zote katika ushindani wa aina yoyote yule ninashinda kwa sababu nina nguvu za Mungu. Kwa hiyo mimi siwezi kukaa naye mbali, hili nitalishughulikia na nitamshughulikia, na hata nilivyoongea naye juzi nilimwambia ataona na atajuta. Kwa hiyo mimi kauli yangu ile ile naendelea kusema ataona na atajuta, kwa sababu natumia nguvu na nguvu zake Mungu. Mungu anaweza.
Mimi kwa hilo mimi niseme kitu kimoja. Kwa kweli mimi sina mashaka. Kwanza kwenye hilo eneo sina mashaka na wewe.
Sawa.
Sina mashaka na wewe. Wasiwasi wangu ulikuwa tu ni kwamba lakini anyway, ngoja tuone Mungu anaenda kutenda kitu gani.
Haina shida. Usiogope mtu.
Kwa kweli
Usiogope mtumishi wa Mungu. Wewe kuwa na amani na kijiji hiki lazima kikae na amani na kiwe salama kabisa.
ndio.
Mimi naomba niende kwa sababu leo ni siku ya Jumapili ili nikajiandae nikaabudu.
Amina, tunaamini. Sawa sawa. Basi hamna tabu nikutoe.
Sawa, hamna shida. Nashukuru.
Hakuna tabu. Maana bana unajua hivi vitu lazima kwanza unaangalia.
Kweli Mungu yupo jamani. Lakini pia na uchawi si jambo la kufikirika tena katika maisha yangu. Kweli uchawi upo. Leo mimi Walda nimeweza kuzungumza tena.
Na kila sababu ya kumtafuta mtumishi wa Mungu ili angalau nimwambie asante.
Mama, najua hapa ndo kwa Mama Salumu.
Ndio baba, karibu.
Okay, kumbe sijakosea. Labda niombe nijitambulishe kwako kwa sababu naona ni mara ya kwanza mimi kuonana nawe kwa siku ya leo.
Sawa. Sawa.
Mimi mtaoni mgeni najulikana kwa jina la mtumishi wa Mungu. Nikisema mtumishi wa Mungu nahisi unaelewa mama.
Ndio.
Mimi ninamtumikia Mungu. Mimi katika mtaa huu ni mgeni, lakini ninafanya kazi ya Mungu.
Sawa.
Katika kufanya kazi ya Mungu mtaa wenu kuna watu nimekutana nao ambao wakanielekeza mpaka kwako, kwa Mama Salumu. Wameniambia una mtoto ambaye anaitwa Salumu. Sijui ni kweli,
Ndio. Ndio. Ndio baba. Ndio.
lakini wananiambia huyo mtoto ana matatizo. Unaweza ukaniambia kidogo kuhusiana na matatizo ya yule kijana kuliko kuambiwa na watu, nisikie na wewe kwa kichwa chako.
Labda baba nisikukatishe nani. Mimi ndio mama yake, Mama Salumu. Mwanangu alipata matatizo ghafla tu na akawa amepotea.
Unaelewa fika kwa mimi nakupenda. Ila kipengele ni kwa mama yako. Yaani mzazi wako mkali sana na hapendi mahusiano yetu afike mbali.
Hivi mpenzi wangu, kama kweli ungekuwa unanipenda, kwa nini usingekuja nyumbani? Au unapenda kila siku ninapokuja najificha hivi vichakani?
Mimi sio kama mimi napenda kujificha ficha hivi, sawa? Mimi sio kama napenda. Ila unajua kuna mambo mengine ya kujiandaa. Eh? Kuna kutoa posa, kuna kutafuta washenga kuja nyumbani hapo kujitambulisha. Kuna kuandaandaa ile ya mahali, kuna vitu vingi. Mimi natamani iwe hivyo. Au niamini?
Unajua mpenzi wangu, nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda pia.
Na sitamani kukuacha kabisa.
Mimi ndio siwezi kukuacha kabisa. Kuja basi.
Ndio nitakuja.
Wewe utakuja. Wewe unajua wewe mimi sikai kwenda kusubiri alafu ukashinda kuja. Mimi na kazi zangu za kufanya ujue.
Ndio.
Nyie tena. Wewe mara ngapi nimekukanya kaa mbali na binti yangu?
Shikamoo.
We koma wewe. Tena naomba ukome hiyo shikamoo mpelekee mama yako mzazi aliyokuzaa. Mara ngapi nakukanya kukaa na huyu binti? Kaa mbali na huyu binti. Wewe kuaziniwa na wazazi wako wewe eti eh? Tena kaa mbali. Kintakunte mjalana wewe, kintakunte mtumwa wa mapenzi wewe. Kila siku achana na yule bwana, hakufai. Hutaki kusikia. Hivi unataka nisemee nini ili unielewe? Unahisi yule bwana anakupenda? Angekuwa kama anakupenda, angekuwa ameshakuja kujitambulisha hapa kuoe. Yule anakutumia tu na kukupotezea muda wako. Nisikilize nikwambie. Au unanidharau kwa sababu mimi sio mama yako niliyokuzaa? Kumbuka Sophie, mimi ni mama yako mkubwa. Nilinyonya ziwa nikamwachia mama yako, ndio mama yako akajua kunyonya. Kaa ukielewa. Hicho ninachokukanya naomba uache. Tena leo ndio mwanzo na mwisho. Wewe ndio nakutegemea Sophie. Kwa nini hutaki kuelewa?
Mama nisamehe, sirudi tena kiamu. Nisamehe.
Hizo samani zako ni za hapa tu. Ukishanipa kisogo unasema litajijua. Hutaki kunisikia. Hivi hujui kama mimi nakutegemea wewe?
Mkubwa nisamehe, sirudi kiamu.
Badilika.
Tena nakwambia badilika. Toka hapa. Hivi watoto wa siku hizi wamekuwaje jamani? Mtoto kawa kigaga. Mtoto haelewi.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu.
Asante.
Nikusaidie nini?
Samahani mama. Nilikuwa nimekuja kuomba msamaha kwa kile kilichotokea jana. Kwa sababu mwanao sio kama yeye ndo alikuwa anapenda kukaa pale, ila mimi nimesababisha akae pale. Kwa hiyo makosa sio ya kwake, makosa ni ya kwangu. Kwa hiyo nilikuwa nakuja kuomba radhi sana kwa kilichotokea jana.
Haina shida. Usijali. Kwanza nimependa sana ujasiri wako. Kama umeweza kutoka utokako, umekuja kukanyaga kwenye uwanja wangu. Usiwe na shida.
Asante sana mama. Ila pia nilikuwa na malengo pia makubwa na mwanao. Nilikuwa naomba kama utaturuhusu angalau japo hata nimuoe mwanao, niishi naye kabisa kama mke wangu.
Usijali mtoto wangu. Mimi sina tena kinyongo na wewe. Maana nimekuona ni mtu mwenye hofu sana. Nimekusamehe. Kuwa na amani.
Asante mama.
Haya. Karibu. Nimekwisha wewe. Sasa nakupeperusha kama upepo. Jinsi upepo unavyosafiri ndivyo na mimi nakupeperusha. Maisha yako yanaenda kuwa magumu, hautaonekana tena.
Na mpaka sasa sijui mwanangu aliko. Nimesumbuka, nimeteseka, na mpaka kwa sasa nimebaki kumsukumia Mungu tu. Nimemlea kwa shida na amekuja kupotelea ukubwani.
Sawa, lakini mama,
Sawa.
nimefika mahali hapa leo nikiwa kama mtumishi wa Mungu.
Sawa.
Ninajiamini, ninaamini niko na Mungu. Siku zote Mungu yuko mbele yangu na mimi niko nyuma yake. Kila nitakachomuomba hajawahi kuniacha na wala hajawahi kushindwa. Naomba hata kwa hili la mtoto wako ambao limekuumiza kwa muda mrefu katika moyo wako, tumtumaini Mungu. Mimi na wewe tumtumaini Mungu ili tumsaidie mtoto.
Sawa.
Naomba sasa, kama hutojali, tufanye maombi, tumkabidhi Mungu haja ya moyo wako au hili tatizo la mtoto wako.
Sawa.
Na Mungu wetu anaweza, hajawahi kushindwa siku zote. Tukimwamini katika kweli atatusaidia.
Sawa.
Na Biblia inasema wote waliomkimbilia hawajawahi kuaibika. Na siku zote anafuta machozi ya wanaolia.
Sawa.
Kwa hiyo hata hili tumwamini Mungu atafanya.
Sawa baba.
Naomba kama utakuwa ridhaa, tusimame tufanye maombi kwa ajili ya hili ulilonalo gumu.
Sawa baba.
Haya.
Najuta mimi. Lakini mbona nilifanya jambo la ubinadamu? Du, potelea pote. Hata hivyo sidhani kama Bizu atakapogundua kuwa mimi ndiye niliyemwambia ukweli mtumishi wa Mungu juu ya malazi ya Walida yanayomsumbua, hatachukua hatua yoyote. Sidhani kama atakuwa salama.
Nenge. Nenge.
Bro, tupo.
Asante. Vipi ndugu yangu? Mbona jana hukutokea?
Da. Ni kweli, lakini jana nilibanana sana na kazi. Kwa sababu nilikuwa nakamua kama maziwa.
Halafu mbona kama uko sawa?
Ni kweli kabisa siko sawa. Unamfahamu huyu Bizube huyu?
Ndio.
Da. Kusema kweli ndugu yangu, nawaza vitu hivi, vitu viwili.
Ndio. Ndio.
Na unamfahamu huyu Walida huyu ambaye alikuwa anaumwa?
Si huyu binti ambaye juzi amepona, nilisikia alikuwa anaumwa muda mrefu lakini sasa hivi tunaona amepona.
Ewa, huyo huyo. Mimi ndo sababu mpaka yeye kupona kwake, kwa sababu nilimfuata mchungaji kwenda kumueleza matatizo yake. Lakini kitu ambacho kinachonisumbua kuhusu huyu Bizube sijajua mpaka sasa anafikiria nini.
Unanisikitisha sana ndugu yangu. Nishakuonya mara ngapi sana kufuatilia mambo ya watu.
Ni kweli, lakini katika haya maisha ni kusaidizana. Mimi sikutumia ubaya kwenda kumueleza mchungaji.
Kusaidiana kitu gani? Yule mama unamjua wewe.
Ni sawa, ila ndugu yangu vitu vya watu ni vya kuangalia tu, lakini hilo sio lilonileta mimi. Kubwa lilonileta bwana, nilikuwa nataka kujua ratiba yako kwa leo tena, usije ukatuangusha.
Amo mimi hapo nikutoe hofu. Leo tutahudhuria. Nikutoe shaka tu yani kabisa. Takuja yani. Tena tawaja.
Sasa ngoja nikuache.
Basi hamna shida kaka. Basi kwa baadaye.
Baadaye sitaki kutokea.
Anakuja kaka.
Sawa.
Poa poa.